Endelea kuwalea watoto hawa wadogo wakatambua umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, watakuja kuwa watu wakubwa, lakini watakuwa machampioni wazuri sana wa masuala ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunapoendelea kuweka mbegu hii ndani ya watoto, kwa kweli tunapanda mbegu njema sana ambayo itakuja kusaidia sasa hivi na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunaamini watoto hawa sio wa hapa tu Manyinge, bali itakuwa ni maeneo mengi sana ndani ya halmashauri hii ya wilaya, yes, ya Mvomero ziko sana. Tuendelee 57. Tuendelee kuimarisha klabu hizi za watoto hawa, klabu za mazingira. Wao watakwenda kuambia watoto wenzao, lakini watakwenda kuambia wazazi wenzao, wazazi wao, walezi wao. Kwa hiyo tutakuja kuwa na jamii moja nzuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe unafahamu Tanzania kama yalivyo mataifa mengine kote ulimwenguni, tunapita katika changamoto ya uharibifu wa mazingira yaliyopelekea mabadiliko ya tabia nchi. Watu wamekuwa wakikata miti bila kufuata utaratibu, wamekuwa wakichoma mapori, wakichoma misitu, wakichoma miti bila kufuata utaratibu, shughuli mbalimbali za viwanda ambazo hazizingatii uhifadhi wa mazingira, kilimo kisichozingatia uendelevu, lakini pia shughuli za ufugaji wasipozingatia nyanda za malisho tulizonazo. Haya yote yanakwenda kupelekea mabadiliko ya tabia nchi, na madhara yake au matokeo yake hayachukui muda mrefu. Ndio haya ambayo tunaona ongezeko la joto, ukame, ardhi inapoteza rutuba, lakini majira ya mwaka pia yanakuwa hayatabiriki. Kwa hiyo tunapata changamoto nyingi sana, na mazingira jinsi yalivyo, ukiharibu hachukui muda mrefu na yenyewe anaanza kukuadhibu.
Mgeni rasmi, kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Nielezea usawa wa kijinsia na utunzaji wa mazingira. Usawa wa kijinsia ni uwiano uliopo kati ya mwanaume na mwanamke katika nyanja mbalimbali. Nyanja hizo zinaweza kuwa za kisiasa, za kiuchumi na za kijamii. Ndugu mgeni rasmi, kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, swala la upandaji wa miti ni la jinsia zote. Mfano, sisi wana mazingira hapa shuleni kwetu tunashiriki jinsia zote katika utunzaji wa mazingira, hasa katika upandaji wa miti na usafishaji wa viwanja vyetu vya mazingira. Kwa kufanya hivyo, hakika tutafikia malengo yetu tuliyojiwekea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Shule yetu ni miongoni mwa shule 57 zinazotoa elimu ya utunzaji wa mazingira katika halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Mojawapo ya elimu ambayo tunasambaza katika jamii ni elimu ya uchumi mzunguko au kwa jina lingine circular economy. Kama unapoona hapa kuna njia kuu za uchumi, kuna uchumi wa moja kwa moja, uchumi wa kuchakata na uchumi mzunguko. Kama kauli ya Mwenge wa mwaka huu inavyosema, tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo sisi kama wana mazingira tunaomba wananchi washiriki kwanza katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunawaomba